Yani katika vitu ambavyo vinamuingizia pesa Jay-Z, mziki unamuingizia 3% tu kwenye mapato yake.
Mimi nimeshtuka sana niliposikia hivi.
Au sio? Yani
3% na albamu zote ambazo ameziachia Jay-Z.
asilimia tatu, yani katika pesa zote ambazo zinaingia pale kwa Jay-Z kwake yeye ni 3% tu, mzee wangu.
3% tu ndo ya muziki.
Yes, alafu asilimia 97 ni vitu vingine kama vile biashara na nini na vitu kama hivyo. Sasa watu wanaweza wakawa uelewi kwamba inawezekanaje labda mshikaji anaingiza mabilioni mapesa, matrilioni ya pesa kwenye mziki alafu nikawa ni kama 3%. Ni kwa sababu mshikaji
Lakini hem, tuzungumzie kwanza issue ya 3% kwenye muziki. Ni this time around au from time ameanza muziki?
At this time around.
Hapa labda this time around, kwa sababu ukisema ni tangu ameanza muziki, Jay-Z ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanapush sana kwenye muziki kipindi cha nyuma kuhakikisha kwamba wanafika mbali.
This time around, yes.
Umeona eh? Na amefanya kazi nyingi sana, lakini pia ni moja kati ya mshikaji ambaye anahusika kwa kiasi kikubwa kwenye mafanikio ya mke wake au vipi? Hapa namzungumzia Beyonce ambaye tunamuona tuzo za Grammy yeye huwa anazichukua kama uchafu tu. Lakini pia Jay-Z ni moja kati ya mshikaji ambaye ana mafanikio makubwa sana kwenye muziki kutokana na kile kitu ambacho alikuwa anakifanya, kutokana na tuzo ambazo ameshazichukua mpaka this time around. Try kuzungumzia ni moja kati ya msanii ambaye amechukua tuzo nyingi pia za Grammy pamoja na mke wake. Kwa hiyo ukiniambia kwamba 3% ndio inamuingizia mkwanja kwenye muziki, yani maana yake ana 3% tu ambazo ndo anaingiza kwenye mkwanja wake anaupata. Kama this time around, hapo poa, hapo nakuelewa sasa.
Bana, ni this time around, na wacha mimi nikupe updates kuhusiana na Jay-Z.
Tusanue.
Labda nikizungumza.